Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumekutana hapa kwa sababu ya uzinduzi wa programu hii ya Lake Victoria Challenge. Tanzania ni nchi ya tatu katika bara la Afrika katika kipimo cha utayari wa kutumia ndege zisizo na rubani kutokana na kuongoza katika miradi ya majaribio pamoja na faida zake katika maendeleo ya viwanda na masoko. Mkoa wa Mwanza umekuwa kituo cha kijiografia cha shughuli hii na umedhamiria kuwa kitovu cha ubunifu wa mnyororo wa ugavi, na kupitia maonyesho mapya ya Ziwa Victoria ya ndege zisizokuwa na rubani, yaani kwa kimombo Lake Victoria Challenge, mradi ulioanzishwa na mamlaka na mkoa kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, shirika la kuhudumia watoto la kimataifa la UNICEF, John Snow na wabia wengine. Uzinduzi rasmi wa maonyesho ya Ziwa Victoria utafanyika leo, unafanyika katika hoteli ya Malaika. Mkoa wa Mwanza una takribani wakazi milioni 3 hivi, na ni mkoa wenye watu wengi na wote kama tunavyojua, lakini ukijumuisha na visiwa zaidi ya 50 ambavyo watu wanaishi, kuna changamoto kubwa ya kuwafikia wananchi wakati wa kuwapa huduma, na tunachotegemea ni kwamba ndege hizi zisizo na rubani zitasaidia sana, na kubwa hapa si kwa sababu ya matumizi mengine. Tunaanza mradi huu kwa kuona ni jinsi gani tumeamua tuchague sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu sana, jinsi gani tutafikishia watu ambao tumewaona, na katika mradi imeonekana Ukerewe ianze kutumika kama eneo la kuanzia. Tunategemea baada ya hapa tutaenda maeneo mengi ya mkoa wetu, na niseme tu kupitia Benki ya Dunia, nimshukuru sana Edward kwa niaba ya mkurugenzi mkazi, nimshukuru sana Engineer George Mlamula ambaye amekuwa ndio ana drive zoezi hili. Lakini sisi hapa mkoani tuna timu yetu ya kitengo cha kusaidia uwekezaji na biashara ambayo nayo imekuwa ndio kila siku wanafanya kazi na wadau. Niseme tu zoezi hili leo tunazindua litatangazwa kimataifa na kilele chake kitakuwa tarehe 18 ya mwezi Oktoba 2018. Tunategemea kufikia wakati huo wadau wengi duniani ambao wako katika teknolojia ya juu ya utengenezaji ndege zisizokuwa na rubani watashiriki. Tayari wadau wengi wakubwa kwenye sekta hii wameshaonyesha utayari wao, lakini tayari tumeshapata partners wengine wengi ambao wako tayari kufadhili uendelevu wa zoezi hili. Mimi niseme tu zoezi hili lina maana gani kwetu? Kwanza, linadhihirisha Mwanza kuwa kitovu cha maziwa makuu, kuwa kitovu cha biashara na uchumi wa watu wa Afrika Mashariki na nchi za Afrika Mashariki. Tukio hili ni kithibitisho kimojawapo, lakini tutakapokuwa kwenye tukio hilo mwaka kesho, ambalo tunategemea litavutia hisia za dunia nzima, na niseme litakuwa ni tukio la kwanza mpaka sasa katika Afrika, lakini tunategemea litakuwa tukio la kwanza katika dunia ya nchi zinazoendelea. Na hii nafikiri ni nafasi yetu wana Mwanza ya haki kabisa, na tujisikie tuwe proud na nafasi yetu, lakini kujisikia peke yake haisaidii. Lazima kama rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anavyosema, tufanye kazi, tuhakikishe hili jambo linafanikiwa. Wabia wetu Benki ya Dunia, Tume yetu ya Sayansi na Teknolojia wameshaonyesha utayari wao. Sasa kazi ni kwetu wana Mwanza, lakini zoezi hili litaleta fursa nyingi kwa sababu litatusaidia kutangaza mkoa wetu duniani, lakini itasaidia vile vile kuvutia uwekezaji. Lakini pili, katika dunia ya leo Rais wetu anaposema Tanzania lazima iwe ya viwanda na tuipeleke kuwa ya uchumi wa kati, teknolojia hatuwezi kuiacha nyuma. Kwa lazima sisi kama watu ambao tumeamua tuwe kuwa vinara wa teknolojia katika nchi yetu na katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lazima tushikamane, na sisi viongozi tunaahidi tutashirikiana na kuvutia zaidi wawekezaji. Nimshukuru sana Waziri wa Mawasiliano Profesa Mbarawa ambaye ametuunga mkono sana. Nimshukuru sana waziri wetu wa Afya na Maendeleo ya Jamii Ummy Mwalimu, ametuunga mkono sana na wametuhakikishia kuendelea kutuunga mkono katika zoezi hili. Lakini washukuru sana mkurugenzi mkuu wa Medical Stores Department, yeye amekuwa mdau mkubwa namba moja, kwa sababu yeye ana changamoto ya kufikisha huduma kwa wananchi na ameonyesha utayari wake. Lakini najua kuna wadau wengine, kamishna mkuu wa TRA, idara ya uhamiaji, Wizara ya Ulinzi, Jeshi la Polisi, wadau wengine wengi ambao inawezekana nisiweze kuwakumbuka wote kwa haraka. Mimi niseme tunatambua mchango wao, tunatambua kutuunga mkono, na tunaomba basi tuendelee kushikamana ili tuhakikishe hili jambo. Hii ni kati ya michakato mmojawapo tu wa kuhakikisha kwamba Mwanza inachukua nafasi yake stahiki katika jukumu hili la kuvutia uwekezaji, lakini kujenga Tanzania ya viwanda na kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa kati. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na sasa niko tayari tuweze kwenda na uzinduzi rasmi, na nitangaze kwamba Lake Victoria Challenge imezinduliwa rasmi leo hapa Mwanza, na tujitayarishe sasa kushirikiana kwa ajili ya fainali zitakazofanyika tarehe 18 mwezi wa 10 2018. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naona drone zimeshuka hapo chini. Yeye anajaribu kuambiwa na Justina, anasema drones ni rafiki wa ndege vile vile, ndio maana ndege wamesogea karibu.